Kristo. Ninatumaini hamtasinzia na amsha amsha itaendelea kuwemo kadiri ya mambo ambayo nitayaongea, hata wewe ambayo nitaongea katika mafungu manne. La kwanza ni kuhusu hija. La kwanza ni kuhusu hija. Sio hivi mikono. La kwanza ni kuhusu hija. La pili ni kuhusu maadhimisho ya misa takatifu. Ya tatu ni kuhusu sinodi. Sinodi. Na ya nne, mtoto misionari jiongeze. Ya kwanza hija. Ya pili misa takatifu. Ya tatu sinodi. Ya nne mtoto misionari jiongeze. Hija kwa maneno mepesi kadiri ya uwezo wetu wa kuchukua kwa haraka ni kutoka mahali fulani na kuelekea mahali kwingine kwa ajili ya ubora zaidi. Nitumie mfano. Wangapi wanakumbuka walienda au chekechea au shule ya msingi bila kujua kusoma na kuandika? Wanyoshe mkono. Hata mimi pia nilipelekwa chekechea. Wewe je? Ndio amenifundisha kule kusoma na kuandika. Nilienda darasa la kwanza nikafundisha kule kusoma na kuandika na kadhalika. Sasa bahati mbaya mna maswali ya kukalili, lakini ukweli wa kwenye moyo hamtaki mkaugusa. Kwa hiyo naomba gusa moyo wako, sema ukweli moyo. Sema ukweli moyo. Haya, nani alijua kusoma na kuandika alipozaliwa tu? Mbona eh? Lakini tumejifunza. Kwa hiyo mfano wangu ingawa ni dhaifu kulinganisha na utajiri wa hija, kwamba tunatoka kwenye sehemu fulani kwenda kwenye sehemu nyingine iliyo bora zaidi. Mfano mmojawapo ndio huo. Unaweza ukatumia kwa alama ya mabano kwamba utusaidie mfano huo kujua hija, kutoka kwenye kutokujua kusoma na kuandika na kuhesabu zile K3 kwenda kwenye kusoma na kuandika. Sasa nikija kwa hija yenyewe, napenda kuanza na zawadi ya uumbaji, upendo wa Mungu kufanya pia duniani ni mahali pazuri pa hija, na ndio maana katika uumbaji aliweza kusema tazama, chote alichoumba ni chema, baada ya kukamilisha kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo duniani ni mahali bora pa hija. Hilo tulione na patusaidie kutoka kwenye maisha Hali, namna isiyofaa ya kiutu, ya kiubinadamu, kwenda zaidi katika hali inayofaa zaidi katika kumwelekea Mungu. Na ndiyo maana katika uumbaji Mungu alikuwa sura ya kwanza akishuka akikutana na Adamu na Eva bustanini, na walikuwa wakiongea. Rejeo lako soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya tatu. Sio usome saizi, andika, utasoma baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya tatu. Na katika kutaniko hilo walikuwa wakiongea. Mungu alikuwa akiongea pamoja na wale aliowaumba Adamu na Eva, wakiwa katikati ya vitu vyote vilivyoumbwa, wanyama, ndege wa angani na kadhalika. Lakini baada ya Ibilisi kuingia kati, hawa hawakumsikiliza Mungu. Hivyo mahali pa hija, mahali patakatifu, mahali palipoumbwa vema pa kumsaidia mwanadamu awe na mahali bora pa kuishi, panaharibiwa kwa kiburi cha mwanadamu, kwa ujuvi wa mwanadamu, kama ambavyo tulivyo wanadamu, hata mimi na wewe leo, kama hatupendi kukaribisha nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, unaanza kusema, kwani nikifanya hivi inakuwaje? Kwani itakuwaje? Kwani kwa nini nini? Kwa nini nisifanye hivi? Kwa nini nisifanye hivi? Yote ambayo tunaambiwa tusifanye, maana yake ni kwa sababu ya zawadi ya maisha yetu na kuzidi kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo wanadamu wakianza na wazazi wetu wa kwanza, wanapofanya ule ujeuri, baadaye wanajikuta kwamba ni watupu. Lugha inayotumika ya utupu siyo ya kwamba kwa maana kabisa halisi ya kwamba hawakuwa na nguo, ila walijitambua tena ule uwezo na zawadi ya Mungu ndani yao haipo tena. Kama ule wimbo, watoto wangu hey, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama, akaua mjomba. Haya, kaeni. Kwa hiyo hapo Adamu na Eva hawakuwa na nguvu tena. Uwezo ule wa kutiisha na kutawala vingine haukuwapo, kwa sababu kutiisha na kutawala vingine ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu ndani ya mtu, na nguvu ya Mungu inadhihirika katika utii kwa Mungu. Sasa hawa hawakumtii Mungu, na ndiyo maana Mungu anapokuja amezoea kukutana na watoto wake. Sio kwamba hakuwa anajua, alijua, ila alipenda kuwadhihirisha kwamba nafahamu, lakini bado nawapenda, nimewaumba mimi mwenyewe. Anaingia bustanini na kuuliza, Adamu, Adamu, uko wapi? Haya, mimi ndio Adamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaniona mnioni? Mnaniona mnioni? Aliyelala hanioni, ambaye anaamka ataniona. Haya, mnaniona mnioni? Mkiniona msiulize swali hili, msiponiona mniulize swali hili: Adamu, Adamu, uko wapi? Anayeniona anyooshe mkono wa kushoto juu, wa kushoto, wa kushoto. Sasa unamwangalia mwenzako na unaniangalia mimi. Haya, asante, nimeona mnaniona. Haya, teremsheni. Mnaniona mnioni? Mnaniona mnioni? Wachache wote au wachache? Mnaniona mnioni?
Wote au wachache? Haya, haya. Sasa mnaoniona wengi na wachache katika namna hiyo, mtaniuliza Adamu, Adamu uko wapi? Mnaniona mnioni? Haya, nipo huku nimejificha. Kwa nini mmejificha? Niulizeni. Ni huyu mwanamke amenipa tunda. Ehe. Hilo hilo. Ehe. Alafu anaulizwa Eva, Eva, Eva. Ehe. Ehe. Kwa nini umempa Adamu tunda? Haya, uswali hilo. Sio mimi, ni huyu nyoka. Akasemaje? Aha. Sasa hapo ndipo patamu. Nani anaweza akajibu swali hili vizuri? Kwamba baada ya hapo Mungu anafanya maongezi na watoto wake wapendwa, hata kama wamekosea. Baada ya hapo Mungu alimuuliza nyoka. Mungu alimuuliza nyoka. Mungu alimuuliza nyoka. Ehe. Kilichowafanya watu waharibu wazazi wetu wa kwanza, dunia pasiwe mahali tena pazuri kama mwanzoni palipoumbwa, ni kwa sababu waliacha maongezi na Mungu, wakaanza maongezi na Ibilisi, maongezi na Shetani, na ndio maana wakapotea. Na Mungu katika tukio hilo pia anatukumbusha mwanadamu, ili uendelee kuwa mtu wa amani na furaha na ustawi ndani yako, acha majadiliano na Shetani. Majadiliano na Shetani yatakupoteza. Bado tuko kwenye sehemu ya kwanza ya nini? Ya nini? Hija. Kwa hiyo palipoharibika ndipo hapo Mungu anatoa ahadi, nitaweka uadui wangu wako kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Na ndiyo ahadi hiyo, nikienda kwa haraka, kwamba ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo.